Mi niko na makosa zangu, lakini angalau mi nimekuwa nikikulelea mtoto, nimekuangalilia mtoto vizuri.
Na mi si pia mi nimekuwa nikituma do.
Unatuma do lakini mtoto mwenyewe umuoni. Hizo pesa unatuma unadhani zinatosha?
Lakini sasa feelings zako na mood swings zako zinaweza kubadilisha nione mtoto.
Mood swings zilikuwa ni za mimba, hiyo ni mimba, ni huyo mtoto alikuwa nazo, si mimi.
Vayo. Yani hivyo all along umekuwa tu ukinibeba hivyo ufala.
Si kukubeba ufala.
Hiyo ni kama unanibeba ati mi kazi yangu Nairobi kazi.
Sasa wewe umenioa mimi, si ndio?
Yeah.
Nilikuwa naishi na wewe kwa nyumba moja, si ndio?
Ndio.
Nilikuwa na mimba yako. Eh?
Yeah.
Nilipopata mimba, ule Mary mbona mlikuwa mnazunguka na yeye?
Hello, naitwa Niven John. Nimeitwa hapa na ex wangu. Tulikuwa tumekosana juu ya vitu moja mbili tatu. It's been 8 months since sijamuona na sijaona mtoto wetu. Tumekuwa tukikosana juu ya vitu zingine kidogo kidogo hapa kule, but hope tuta resolve na nataka tu sikia anadai aje. Juu wenyewe bado unajua ndio tusuluhishe maneno bana. Lazima tuongee.
Mi naitwa Violet Mlale, so singleness imenimaliza, imebidi nimeita baby daddy to resolve issues zetu. Tulikuwa tumekosana juu ya vitu zingine hapo before zenye zili happen. Yeah, so acha nione venye kutaenda, sijui kata nikubali ama atasemaje. Sasa John,
Poa sana Vayo.
koje?
Niko poa but siko poa sana.
Kwa nini?
Manze, miezi 8 bila jo, siwezi explain, siko poa lakini.
Mi nimekuwa poa.
Wewe nice, unajua wewe kawaida lazima utakuwa tu poa.
Lakini si sana, ndo manake niko hapa nimekuita kuje tuongee. Unajua kuna vitu tunafaa kusolve.
Yeah, you know, communication na kuongea ndio kitu inaweza suluhisha our differences. Yeah, because what we had was a thing that angefaa kuisha hivyo tu fala, unaona? But I guess the break was quite enough.
Yeah, lakini sio vizuri venye ulifanya. Unajua umekaa hizo masiku zote, unajua tangu nitoke hosi, mtoi, hata hujaifikiria kuja kumuona ama what happened, ama unadhani si wako.
Ah, no. Si ati sidhani si wangu. Si hiyo day ya kwanza ukitoka hosi ndo nilikuwa na wewe. Then from the next, yani the next day ndo issues zikatokea. Then we parted ways. But nimekuwa all along nimekuwa nikicheza kama mimi.
Issues zilikuwa before. Issues zilikuwa before. Ni venye sasa lazima tungeziacha tu.
To focus na mtoto akam.
Si unaona mtoi alikam, alafu hiyo makelele yote yenye tulikuwa tunafanya kwa hiyo nyumba, hapana, haikuwa healthy kwake. Haezi grow up na hizo kelele kwa nyumba.
So nani anaweza blame you? But I can take the blame on my side. Nasema I'm the one who should be blamed, but pia wewe uko na makosa zako.
Mi niko na makosa zangu, lakini angalau mi nimekuwa nikikulelea mtoto, nimekuangalilia mtoto vizuri.
Na mi si pia mi nimekuwa nikituma do.
Unatuma do lakini mtoto mwenyewe umuoni. Hizo pesa unatuma unadhani zinatosha?
Lakini sasa feelings zako na mood swings zako zinaweza kubadilisha nione mtoto.
Mood swings zilikuwa ni za mimba, hiyo ni mimba, ni huyo mtoto alikuwa nazo, si mimi.
Sasa inaweza ona mtoto wangu.
Unaweza muona kama umekuwa ukikua mwanaume mwenyewe.
Kwani mimi ni mwanamke?
We ni kijana.
Ah, mimi hapana. Wewe umenifichia mtoto, umejificha hata ulihama. Si ulihama hapo ulikuwa unaishi.
Sasa unataka wewe uzunguke huko na wanawake wako alafu unakuja kunishikia mtoto. Unanishikia mtoto aje?
Ati wanawake. Kwani unaona mimi kazi yangu Nairobi ni kupanda miti kila shimo, si ndio?
Ni kama hiyo ndio ilikuwa kazi yako. Sisi kuwa na kitu ya maana sana ya kufanya.
Vayo. Yani hivyo all along umekuwa tu ukinibeba hivyo ufala.
Si kukubeba ufala.
Hiyo ni kama unanibeba ati mimi kazi yangu Nairobi kazi.
Sasa wewe umenioa mimi, si ndio?
Yeah.
Nilikuwa naishi na wewe kwa nyumba moja, si ndio?
Ndio.
Nilikuwa na mimba yako.
Yeah.
Nilipopata mimba, ule Mary mbona mlikuwa mnazunguka na yeye?
Mary si nilikuwa namuulizia tu mambo yako.
Mbona ulikuwa unamtaka kuniulizia mambo yangu ili kujua kama nafanya nini?
So hivyo ndo Mary alienda akakwambia.
Ilikuwa tu ni njaro zenu za kujifanya mnaongea ongea kuniulizia mimi, lakini Mary mlikuwa mnapatana mkifanya nini?
Sasa Mary mwenyewe hata si mrembo. Mary mwenyewe ni kienyeji. Mary mwenyewe
Nyinyi wanaume mnajalingi kweli, si mrembo ni kienyeji.
mbona niko mi wewe ndo nilikuwa napenda.
Mi ndo ulikuwa unapenda na bado ulikuwa unazunguka huko nje.
Nazunguka na nani?
Mary, nilikwambia marafiki ndio nyoka, unaona? Hao ndio watakuharibia watu. What we had was a beautiful thing, you see.
Oh, sasa hii ndio unajua.
Si ati sasa ndio najua. Hizo ni siku zote nimekuwa nikijua hivyo. But wewe ndio ulileta mambo mwenyewe, ma issues mingi mingi, nani alileta ma issues?
Mimi nilitaka tu respect yangu iendelee venye ilikuwa.
But wewe unasema
Lakini wewe ukajiona kichwa ngumu. Si hata venye nilikwambia tuchukue break wewe ilikuwa ni sawa kwako, manake ulijiambia basi. Sasa hivi umepata time ya kwenda. Zunguke na wanawake wako, ufanye nini? So
ati wanawake wangu, inamaanisha umenipangia wanawake hapo nje.
sijakupangia, sijakupangia.
Na mbona mimi sikwambii mambo ya wanaume?
Juu mimi sijakuwa na, mimi nilikuwa na wanaume, mimi sijakuwa na wanaume.
Wale marafiki zangu tunaenda klabu hata unioni.
Marafiki zako wao si tulikuwa tunawapata club, nilikuwa nimewabeba nikawapeleka hapo.
Ai, mi hapo kwanza ndio hiyo ndo makosa kwanza ulinifanyia. Unaona?
Oh.
Those were the things that zili lead kwa hizo ma situation zote.
So mimi
Tunaenda klabu, si unaona? Tunaenda klabu. Mi hata kama nimebuy chrome gin, wewe pale unaenda ati mabese zangu wamenunua, ati wamenunua hizi pombe za bei kali, pombe tamu tamu, ati unataka kukunywa na wao. Then ukishalewa, mi nakukujia kama mume wako, nataka nikupeleke nyumbani, unajifanya hadi unaniambia ati unijui, mwenye unajua Brayo, Brayo rafiki yangu.
kwani kwa club tulienda kufanya nini kitu cha kwanza?
Klabu tulienda kujivinjari na kuburudika, si ndio?
Kupiga sherehe, si ndio?
Na kupiga, mbona au marafiki zangu wasikuje na madem zao?
Labda hawana.
They are so disrespectful. Manze, mbona utaenda udance na dem ya bro yako na unamshika in a nasty way?
Hiyo ni akili yako uko nayo.
Ati akili yangu.
Eh.
Sasa ulikuwa unafanya hizo vitu.
Juu hakuna kitu mbaya tulikuwa tunafanya, si tulikuwa tuna dance.
Ai, mi hata naona.
We nani alikukataza kudance? Nani alikwambia unaenda unaketi tu umelewa una raha ya pombe ni nini kasi kuamka udance, upige kelele, ongee kizungu?
Mi hata naona. Sasa wewe uende kulishane pale uromboseane ni kudance.
Nilikuwa Kuromboseana ni mbaya. Alikuwa anaibeba anaenda nayo home, si alikuwa ananiacha hapo.
Eh, ni mbaya, si unirombosee. Mbona mimi usikuje kunirombosea?
Hakuna kitu kama hiyo.
Eh?
Si wewe ulikuwa unakataa kudance?
Sisi wanaume tunakuwa jealous haraka haraka.
Wewe ulisema hujui kudance.
Nani?
Wewe.
Ai, babe unajua kwanza mimi ndio perfect, mimi ni msee unajua miondoko.
Juu nayo siwezi risk nivae heels alafu ni dance na mtu aniangushe chini.
Mstari gani sijui? Ah, na sasa kutoa kulikuwa unatoa kaje?
Aje sasa. Kutoa si ni kutoa si ati nazunguka.
Na venye nilikuwa unajua mimi nimetulia kwanza ilikuwa na nikiona unafanya hivyo najiongezea tu juu tulikuwa tumeshika mzinga ya chrome, najiongezea tu ndo zishike kabisa nisione ndio.
Basi ni kama zilishika sana ndo ukaanza hizo imagination zako ulikuwa unaziona.
Lakini hapo wewe na marafiki zangu hapo kulikuwa na kitu ilikuwa ina happen katikati yenu, but it's okay.
Sasa nilikuwa nakulana na wao wote wanne.
Sisi kwanza ule mwenye ulikuwa close naye Brayo kwanza ndiye alikuwa close, ni kama hata alikuwa anakujanga hadi mnaenda kutembeleana sometimes. I don't know, but I won't judge you. But
Ushani judge already, acha kusema utani judge. Ushani judge already, ushasema Brayo, sijui Brayo alikuwa na
so ulikuwa una expect nini? Nikae mimi ni kipofu?
Mbona ungeni?
Mimi John nikae pale nimekaa mimi nalia tu hata sioni ati ni assume zimeshika. Unajua hata zizishika kwa sababu naona huyu Brian amekuwa mdisrespectful na manzi yangu pia anani disrespect kwa sababu anafanya hizi vitu mbele ya macho yangu. Ushaona nikidance na msichana mbele yako?
Eh.
Nani?
Si ile siku ukiwa kwa club ule kale kadem kalipita hivi sijui kalikuwa na wale vijana walikuwa na bashe yao.
Unasema ule mdem alikuwa na nyash?
Eh.
Ai, wapi babe?
Na mimi nishaiongea.
Sasa hiyo mara moja, wewe na kila time tukienda unapata lazima tupatane na Brayo.
Nilinyamaza maana.
Club yote tumeenda hata kama ni a secret club. Kwani unatextingi Brayo ama nini?
So wewe ulisema Brian alikuwa na dem.
Ai, si bado wewe dem yangu unaweza kuwa dem ya Brayo.
Aje sasa. Sasa iko hivyo hujai niamini hizo siku zote ulikuwa ukiniona tu niko na Brayo.
Eh, mi manzee hivyo. Unajua hapo ndo shida ilianzia.
Haya tuache story za Brayo, nini ingine tena? Juu sasa unajaribu kuniletea makosa yangu, makosa yangu, makosa yangu. Haya.
Oh, so umeacha pombe by the way?
Mi silewi.
Ndajua.
Naweza kuwa nanyonyesha mtoto na nakunywa pombe. Nini ukuwa mbaya na wewe?
Eh, si ndio?
Wewe unanichukulianga aje?
Si ndio? So unasema unataka kupiga sherehe?
Wewe uliona hata mtoto wako venye anakaa na mashavu amenona. Hiyo ni pombe angekuwa anakunywa angekuwa hivyo.
Au mtoto si mtoto lazima anone. Mtoto lazima anone.
Si wote wananona.
Nani?
Eh, wewe ulinona ukiwa mdogo.
Eh, mi si ndio?
Uliona picha yako venye ulikuwa umeparara.
Ah, acha kunichomea mbele. Eh, unataka kunichomea tena mama.
Si kuchomea, nakwambia tu ule Karaya kameleta mwili, so mi silewi, niliacha pombe na nikachange.
Wewe kenye hii ina mambo, lakini mi naweza taka kuona mtoto wetu saa hii. Unajua miezi 8 saa hii labda anajua hata kuitana, anaweza niita baba.
Naita baba mwenye muoni.
Si anajua niko.
Anajua huko, unadhani yeye ni mtoto mwenye ako na akili kama yako.
Sasa utafanya aje? Ujanja, mimi nataka tu kuona mtoto wangu tu. Mtoto.
Utamuona tukiresolve mambo yakirudi sawa. Mimi hata kwanza nataka unipeleke kwenu by the way.
Kwani hujaijua kwetu?
Hujai nipeleka kwenu. Angalau hata kwetu uende utoe mahari kama uko serious.
Dowry. Huwa as in uko ready tu, as in uko ready tu.
Kama umeamua kuchange sawa. But kama hutaki pia unaweza kaa.
Kuchange in what way? As in in what way? Mimi hata in my perspective, mi hata mwenye alinikosea it's you, not me. Unaona?
Kwa hivyo we kucheat si makosa.
Nilikucheat wapi?
Kucheat si makosa, si ndio?
Nilikucheat na nani? Mary mwenyewe nimekwambia hata Mary mwenyewe hajaweza. Ni manzi wa ufala, unaona?
Nyi wanaume mnalala tu na mtu yoyote, si ati ameweza, hajaweza. Kitu yote tu inapita mbele.
Okay.
Unapita nayo.
Hapana, lakini mi sio hiyo type. Mimi wewe ndio ulikuwa my perfect one, sawa? Siku zote, hata kama hiyo break tumechukua break ya 8 months, I've been thinking about you, about us.
I've been thinking about you.
Ah, unanikejeli.
Sikukukejeli. Ni venye unasema uongo.
So utaamini nini?
Nitakuamini ukiwa serious. Ukifanya vitu nimekuambia, alafu pia mtoto anafaa kushughulikiwa.
Aje si.
Kwanza hata leo anahitaji diapers, maziwa.
Na hizi vitu kwani zinaendanga? Si last week ndo tumepiga tu shopping hapo tu.
Kwani hiyo shopping ulikuwa umepiga iweko kwa nyumba ama haitumiki? Mimi sikuli kwa hiyo nyumba.
One week, unasema one week mtoto anatumia diapers 42.
Eh.
Anakunywa Nes, anakula Weetabix mzima box na one week.
Eh. Eh. Kwani mimi siwezi kula Weetabix?
Ayo usikule Weetabix, unakula Weetabix aje? Weetabix ni ya watoto.
Kwa hivyo unaniita mtoto.
Yesu ni mtoto wa mamako.
Si ananyonya, kwa hivyo hiyo Weetabix nikikula naikula kwa maziwa.
Na ni sawa. Sasa unajua sasa shida ni hii. Sijui mimi investment yangu ni huo mtoto. Huo mtoto ndo anaweza tu unaona? Na mimi nacheza kimimi hata unajua. Natuma doc mwisho wa mwezi. Wewe kama the mother figure unafaa kujipanga. Unajua mimi siwezi jua kenye mtoto anahitaji ati kila kitu nini nini, lakini unajua vitu zenye mtoto anahitaji. Sasa kama inamaanisha wewe, inamaanisha uko kuna venye uko irresponsible na kujipanga, unaona?
Oh, irresponsible.
Irresponsibility. Eh, hujachukua responsibility kama mimi.
Hiyo pesa kidogo hizo njugu zako unatutumia, unataka sijui tupange, tuende wapi? Nipeleke mtoto outing.
Wapi mtoto outing ya nini?
Kwani mtoto hawezi cheza na watoto wenzake?
Wapi?
Unaonanga watoto huko wanaenda kwa kifield hivi wanacheza, wamewekewa toys nini, merry go round.
Hizo tutaanza kufanya tukiwa labda maybe tukiwa pamoja, tukirudi pamoja, tutakuwa tunaenda out pamoja.
Na so mtoto hawezi enda out jua huko.
Si, last week kwanza sijui kuna wiki fulani uliniambia sijui mtoto anataka kwenda wapi, mnaenda sijui fun what? Si nilikutumianga 5,000.
Eh. Na siziliisha, sizilitumika huko.
Alafu sasa unaona si mi
Sasa si ni mtoto anakaa kwa nyumba anaboeka peke yake, anafaa kwenda huko anajibamba pia yeye.
sasa najibamba kwa na kina nani?
Venye wewe unajibamba huko nje, pia yeye anafaa kuwa anajibamba.
Wewe unadhani nimekuwa na mimi hata sijakuwa na maisha rahisi toka tu. Unaona? Ni kama luck ilipoteanga tu. Unajua ulikuwa ni kama bahati yangu. Lakini bahati nimekuwa tu na maswara lately, kushikwa hapa kule, mambo mingi tu, lakini hizo huwezi jua kwa sababu wewe utajua aje na ulienda ukani cut off.
Mbona nitake kujua kitu ya kwanza?
Unajua wewe ndio the queen of cutting people off.
Yeah.
Ulini
Ni vibaya mtu akiamua kumove on na maisha yake, anaamua ni venye tu nataka mtoto wangu akuwe yani a grow up akiwa na babake, ndio sina otherwise. Ama unataka mwanaume mwingine akulelee mtoto ni sawa, nitaenda nitaolewa.
Oh, si unaona vile unaongea wewe ni kama uko na wanaume hapo.
Hapana, obvious siwezi kosa watu wananikatia. Hata wewe huwezi kuwa huwezi haukatii mademu huko nje.
Na mimi sasa mimi nilichorea kukatiana, nilisema kama si wewe, wacha ni medi medi kidogo.
Miezi 8 nilichorea kukatiana.
Kwani miezi 8 ni nini?
Mingi sana.
Miezi 8 si mingi, ni kufocus tu na kufocus na vitu zenye nafanya. Na kujua tu mwisho wa mwezi ikifika, Ryan lazima a receive kitu. Na bado si nimekwambia bado nilianza kumsavia kwa junior, nilimfungua junior account na jina yake yenye nimeweka tu, nimeanza kuweka hata kama naweka 1,000 moja hapo before amali agrow, aanze ile time ya kufika kwenda shule. Pesa za shule ziko. Wewe na unajipanga aje?
Tupe hizo pesa tufungue biashara ya chapati. Si una save 1,000 moja, hizo ni 8,000.
Hapana, hiyo sasa hiyo lazima hiyo inasavika kitu kama miaka 5. Eh, namsavia. Wewe unamfanyia nini? Ama wewe kazi yako ni kukaa tu na yeye kumwangalia, kungoja kunipigia. Johnny, nini nini nini?
Si Kupigia kukumbusha unafaa kulea mtoto wako. Mimi nakuanga hustle zangu tu.
Na huyo mtoto mwenyewe mwenye umekataa hata nimuone.
Unajua mi job yangu si ati nalipa sana.
Nitamuona lini?
Mtoto utamuona, si yako tu bado ni mtoto utamuona.
Na siku yenye nitakuja kumchukua nitamchukua kama nikae naye siku kama 3 hivi.
Ushaikaa na mtoto useme utachukua mtoto ukae naye siku 3.
Nitakaa na yeye.
Unajua kulea?
Itabidi nimemlea hiyo siku.
Kuna bibi mwingine anamwangalia ukiwa unaenda kazi.
Asa utakuja kumwangalia.
Ama utambeba kwa mgongo.
Utakuja kumwangalia.
So umesema utamchukua, hata mimi nataka kupewa hiyo break, hata mimi nipumue, niji.
Unasema umechoka?
Si kuchoka, as in kuna time mtu anataka break.
Lakini nani alikuwa anataka? Si wewe ndio ulikuwa unataka kuwa na mtoto? Wewe kaa na mtoto, mimi nitakujanga kumuona tu. Yeah.
Oh, kwa hivyo unataka ubaki ukiwa baby daddy.
No, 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 no. Yeah, bado ni it can work.
Kwa hivyo unitaki tena.
Hmm?
Unitaki?
Si ati sikutaki. Sasa unanilazimisha kukutaka. Na ni wewe unajuanga tu wewe si tumekuwa.
Oh, sikuforce, mimi sikuforce.
Unaona?
Nimekuita hapa si ati ni lazima ukubali bado mwisho wa siku. Nimekuita tu nikuambie hivi hivi na hivi na hivi.
Lakini bado unakaa tu wewe ni yule yule tu, zile attitudes. Unajua hizo attitudes ndio mimi sitaki na moods.
Unataka sasa nikuwe mzuri, nikubembeleze.
Yeah. Ubembeleze. Yes, kwani sifai kubembelezwa? Pia mimi naweza naenda kubembelezanga tu. Like we used to back in the days.
Haya sawa basi. Baba Ryan, naomba urudie, unirudie.
Yeah. Ah. Bora hapana, usidu hivyo, usifanye hivyo. Anyway, wewe sasa wewe umepanga aje basi?
Mi nataka turudiane ndo nijipange sasa tuone future yetu iko wapi. Ama utaki tuzae ka princess next year hivi mwisho mwisho.
Matwins. Nataka matwins sasa. Si ndio?
Wewe venye Ryan anakufanana.
Mbaya. Ni mweusi kama mimi.
Si mweusi obvious.
Ah, lakini atakuja ashike rangi yake bro. Unajua mtu anashikanga rangi akikuwa mkubwa. Sasa hiyo rangi ya black atakuwa mweusi sana. Lakini si sana. Mimi kwani mimi ni mweusi sana? Alafu by the way uliacha church. Church unaendanga bado?
Sijaacha church. Penye maybe sijakuwa na time ya kwenda church but sijaacha church.
Ah, kanisa hadi mimi nilianza kwenda kanisa. Na kwanza naona God kwa zile maombi nilikuwa naomba, naona God amefulfill. Juu kama umeacha pombe, that's nice.
Tulianza kwenda church.
Si ndio kanisa muhimu. Na lazima u create a bond with God too. Venye tume create bond together, ndio God cement ikuwe a good, an awesome bond, lazima God akuwe involved kila kitu, kuomba, unaona? Wewe hizo 8 months umekuwa ukifanya nini?
Hustle, kulea, hustle, kulea.
Hustle kulea. Na unaishi wapi? Sasa hivi uko, sasa unaishi mtaa gani kwanza?
Na hustle kulea. Si mimi niko tu hapo.
Oh.
Niko tu area ulituacha ni venye nilihama kwa nyumba ingine.
Alafu kaambia wasije niambia uko unaishi.
Mbona wakuambie?
Sasa niko na right ya kujua uko unaishi.
Ah.
Wewe unajua uko unaishi?
Mi sijui na sijai kuuliza na sitaki kujua.
Kwa nini?
Juu hiyo ni life yako, uliamua, tulienda, kila mtu anaenda kivyake, so penye utaishi kwa pango, kwa wapi, huko ni kwako. Yeah.
Sasa unadai aje manze? Juu mimi naweza dai, mimi kama si unaona vile tumebonga hivyo tukaseta, tukasolve our difference out. Inamaanisha there is something tunaweza, we can continue or we can stop. But mimi naweza taka tuendelee because nimekumiss.
Pia nimekumiss.
You are my world for real. Nimekuwa hizo miezi 8 manze, hebu imagine nalala peke yangu kama lala kama panga, asubuhi ni baridi, same baridi tu. Kufikiria picha zako tu ndo naonanga tu hapo kwa.
Umekuwa mchawi, unakaa na picha za watu kwa nyumba.
Si ndio, si uliniroga. Si uliniroga, sema nimekuwa mchawi. Hapana, ni venye kupenda sana tu.
Ah, hata mimi nitafurahi sana tukirudiana venye solve story zetu. Tuone kesho iko na nini.
Yeah, tomorrow is promised. Ama uamini, better days ahead.
To move in pamoja tena kama kitambo, vita, kelele, kucheka, kulia.
Kawaida, kawaida. Si unajua mapenzi bado iko na changamoto. Ma challenges ni kibao, ups and downs, but all in all, Lazima tutaweza tu. The journey, bora tumeanza journey pamoja. Itakuwa poa sana.
Mi bora, mimi as long as hauta cheat. Na tumesema pombe tumeacha, hata mimi nimeacha.
Kanisa, kanisa, kanisa.
So yes, kanisa Sunday very early in the morning.
Pamoja tunashikana mkono na Baby Ryan.
Sawa.
Si ndio?
Mhm.
Na tuweke tu Mungu mbele na yote itakuwa sawa. And thanks for showing up. Nimependa, unajua ni siku mingi kuona huyu mrembo wangu bana jo, miezi 8 hauja change hata kidogo, bado ni mrembo to the same way we left you.
Naona food yangu bado umemiss. Juu umekonda kidogo, umepungua, mashavu inapotea.
Eish. Na siku hizi hata sikuli na amani. Nakula tuko hoteli, na hoteli naye supu imeongezwa maji. Kupika na kupika balaa.
Mhm.
Unajua ndio ulikuwa unanipikianga tu. Kwa hiyo that favorite dish, ugali samaki.
Vitu zitarudi normal.
Ukweli? Okay, thank you.
So tumekaa chini tumeongea kama watu wazima. Eh? Ryan pia anahitaji wazazi wake wote, ya mamake, babake wakiwa pamoja, so tumeamua tuendelee na what we started. Yeah, so John mzee wangu wa nguvu amenikubali, so tuta move in na life iendelee tu. Yeah.
The conversation has been good. Tumeongea tuka settle our differences. Unajua communication nayo ni kitu ingine muhimu sana. Ndio kitu i work out, na bado kuna vitu tumeambiana kama tuweke Mungu mbele pale. Na she has been, unaona, yeye ndio mtu nilikuwa nimetaka. So imekuwa poa na tume settle our differences na I guess soon tuta move in pamoja. Tulinde familia yetu bana. Kuna baby Ryan pale anahitaji both the parents. Dad na mom pale. Na imekuwa fiti sana.